Kipindi cha kwanza kila Yanga alishambulia sana, kipindi cha pili Simba akashambulia sana, lakini ni mechi ambayo unaweza kuwapa credit zaidi walimu, haswa mwalimu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi amekuwa na wakati mzuri zaidi, namna ambavyo utulivu wake kwenye squad selection, majukumu kwa wachezaji uwanjani amekuwa bora sana, lakini pia mwalimu Didi Gomes da Rosa amejitahidi kutengeneza mazingira ya mechi kuitawala kipindi cha pili na kushambulia kwa haraka zaidi. Aina ya sababu alizozifanya, ilifika hatua akaona mechi ambayo ina uhitaji zaidi wa kuwa na watu warefu ambao wanaweza kuinodi mipira ama kupiga mipira ya vichwa zaidi. Washambuliaji wote watatu kaingia wakapata nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiachana mbinu za walimu, lakini ile teamwork imeweza kufanya kazi hasa kwa upande wa Young Africans. Simba pia wamejaribu kutengeneza mashambulizi, kwa mechi ilikuwa nzuri na imekuwa na hadhi ya kuitwa dabi. Tulikuwa tunaongea hapa off mic, uzuri ama ubaya wa hizi mechi ni kwamba mpaka mmoja aonekane kuwa ameshinda, na Yanga ameshinda, na hata SMS nyingi ambazo zinakuja ukatanga na mimi zitakuwa zinasema kwamba aliyekimbia tarehe 8 pengine ameonekana leo. Though ni sehemu ya party ama ya furaha kwa mashabiki wa Yanga, lakini ni sehemu ya huzuni kwa mashabiki wa Simba. Ndio mpira, wanatakiwa kuelewa hivyo. Tulizungumza hapa, hakuna mtu ambaye anatakiwa kufanya matokeo yake mfukoni. Simba licha kuwa na kikosi bora, kwa wachezaji wazuri sana, lakini wamekwenda kupoteza alama tatu leo mbele ya Yanga ambayo imeonekana ilikuwa ni timu ya pili mbele ya uso wa Simba. Wamekwenda wameshinda. Tafsiri yake mpira ni mchezo wa kimbinu, mchezo ambao umekuwa na surprise kubwa sana, lakini utulivu wa walimu na wachezaji ndani ya uwanja umeweza kwenda kuwa moja. Japokuwa ni mechi ambayo iliambatana pia na matumizi ya nguvu, kitu ambacho sikutarajia kuona kitu kama kile.
Haya, kwa upande wako Jafar Idi Maganga, dakika moja tu tukamilishe. Kwa upande wako tathmini ya dakika 45 za pili.
Tumeshuhudia mechi nzuri, tumeshuhudia mechi nzuri kwa maana kwamba tulisema mpira ni dakika 90, dakika 90 tuzipe nafasi zifanye kazi yake, na of course dakika 90 tumezipa nafasi. Matokeo ya mwisho tumeona hapo kwamba ni 1-0. Of course Yanga alikuwa na hamu sana na ushindi kwa muda mrefu. Namuona Mwamnyeto anahojiwa hapo, anazungumza kabisa kwamba katika pointi tatu ambazo wamezipata, pointi tatu za leo zilikuwa muhimu sana, kwa maana kwamba kumfunga mtani wao na vile vile Simba kutotangaza ubingwa. Kwa hiyo kwa Yanga leo ni furaha kubwa na nafasi yao ya kuweza kufurahia ushindi wa leo. Ukiangalia kwamba mchezo uliokwisha walikwenda sare, lakini mchezo huu wameonyesha kwamba wao ni Yanga na Simba wameshindwa kufanya kile ambacho wanakifanya katika timu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba hongera sana Young Africans kwa ushindi wa leo, na bado ligi inaendelea. Kwa hiyo Mwamnyeto ameambia Young Africa kwamba nafasi ya ushindi wanayo.
Ala,
Mwamnyeto ameambia nafasi ya ushindi ya ubingwa wanayo bado.
ya ubingwa, Yaani ubingwa wa ligi kuu.
Bado kasema kama captain kasema kwamba ubingwa bado wanautafuta.
Aha.
Ya, kwa hiyo ushindi wa leo manake ni mwanzo tu wa safari yao ya kutafuta ubingwa.
Sawa. Sawa.